Light.
Wenzetu rappers ni watu ambao wana maisha magumu sana, like maisha yao hayaishiagi vizuri wengi wao, like mwisho wa siku ni inaishia kuuana nini, mambo hayo hayo ya gunshot and all that. Tumempoteza AKA juzi kati, bado Take Off ilikuwa ni juzi kati pia. Kwa upande wako, sababu wewe ni rapper na najua utakuwa unayafuatilia haya mambo, unafikiri sababu ni nini inayofanyaga hawa watu hawaishi vizuri kwenye maisha?
Ni misimamo.
Okay.
Yaani ukienda deeply sana unagundua kwamba ni misimamo. Kwa mfano nachukulia tunaanzia mbali waliouawa huko wakina Tupac, wakina DMX, wakina nani, wakina Biggie, yani Notorious. Hao ndo waanzilishi wa hip hop huko. Lakini hata ukiwa unafuatilia kwa nini waliuawa au wanauana pia kutokana na misimamo. Unajua watu wa rap ni watu ambao wanasimamiaga sana misingi yani. Ukiwakuta ambao wako deep, ambao wako real, ambao wanajua kabisa zile nguzo.
Okay.
Yaani mtu haogopi kufanya maamuzi iwe kwa ajili yake au kwa ajili ya mtu mwingine, lakini pia haogopi maadui. Kwa hiyo mziki pia inafaa unavyokuwa unazidi kugrow, yani ujitahidi upunguze maadui. Yaani usiwe na maadui wengi sana.
Okay.
Sasa hiyo kitu watu wa rap yani wako real. Blue blue, black black.
Unanichukia sikupendi.
Sikupendi, sikupendi, nakwambia wazi sikupendi. Naweza nikaja hapa kwenye interview nasema sikupendi.
Ah.
Mtu fulani simpendi, anamweka wazi, unaona?
Okay.
Kwa hata huko zinakuhamisha. So mambo shangaa mambo ya kinini, mtu akishaona kama ana beef na huyu anapita mara kwa mke wake, mara kwa nani, mara kwa nani, mara kwa nani. Sasa unamjengea mwenzako chuki na yeye anazidi kukujengea chuki.
Inatengeneza. Okay.
Ndio vitu kama hivyo.
Mwisho wa siku wanaishia kuuana.
Fuatilia iwe AKA, iwe nani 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 nani, kuna vitu kama hivyo ndani yake.
Spotlight.